Kumiliki Milki Zako, possessing your possessions. Mstari wa 17 Obadia. Obadia ina sura moja tu, kwa mstari wa 17. Mstari wa 17. Bali katika mlima Sayuni, ukisoma Biblia inasema mlima Sayuni, moja kwa moja unapaswa kujua kwamba ni mlima Sayuni ni kanisa la wazaliwa wa kwanza. Sawa jamani? Ndio mahali tulipofikia, ndio mahali tulipo. Kanisa la sasa ambalo limezaliwa kwa damu ya Yesu lipo kwenye mlima Sayuni. Sio kwamba linategemea kuwepo, lipo tayari. Hebu naomba kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 22 kidogo. Nielezea kidogo hiyo mlima Sayuni alafu and then tutaendelea. Naunganishaga hii mistari ili upate balance ya kiufahamu, ili ufahamu kama tunavyofahamu. Sawa jamani? Ili ujue kuunganisha mistari na ili uone ya kwamba all right, kumbe watu wanasomaga Biblia hivi. Ukikua kwenye usomaji wa Biblia, level ya juu, kama sio ya juu mwishoni kabisa, itakuwa imebakisha ngazi mbili kwenda juu kabisa. Ni kuweza kuhusianisha mistari ya Biblia. Yaani unaposoma mstari huu unakuwa moja kwa moja unaweza kuunganisha alichokisema Obadia na alichokisema Mathayo na alichokisema huyu na alichokisema huyu. Ukiweza kuunganisha ile mistari ukajua okay, anachokizungumzia Paulo alikisema Daudi na alikisema mahali fulani. Ukifika hapo jue umeanza kukomaa kwa usomaji wa Biblia. Waebrania 12 mstari wa 22, bali ninyi mmeufikilia. Naamini hiyo ni lugha ambayo inaonyesha kwamba ni jambo ambalo tayari limeshafanyika, si ni sawa? Maanake ni wakati uliopita. Bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni. Mlima Sayuni una majina mengine kadhaa ambaye anaweza kupa ujasiri wa tofauti. Na ukitokea hapa kwenye lens ya Agano Jipya utaelewa vizuri Agano la Kale, kwa sababu Agano la Kale limefunuliwa kwenye Agano Jipya. Bali ninyi mmeufikilia, ni wakati uliopita mmeufikilia. Anataka ujue tu your current state, your current state, yani mahali ulipo sasa hivi. Mmeufikilia mlima Sayuni, si ni sawa? Mlima Sayuni na majina mengine. Jina jingine la mlima Sayuni ni mji wa Mungu aliye hai. Ni mji wa Mungu aliye hai. Alafu angalia jina jingine la mlima Sayuni ni Yerusalemu wa mbinguni. Sio Yerusalemu wa Israeli kule Mashariki ya Kati, wa mbinguni. Na majeshi ya malaika elfu nyingi. Mstari unaofuata wa 23. Majeshi ya malaika elfu nyingi, alafu mkutano mkuu wa kitu gani? Wa kanisa la wazaliwa wa kwanza, alafu walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa wote, wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilishwa. Kwa hiyo mmeufikiria mlima wa Sayuni, mji wa Mungu. Anaendelea kusema mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza. Kwa ukiona mlima Sayuni ujue ni mahali ambapo mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza uko pale. Kwenye location ya rohoni tayari uko kwenye mlima Sayuni, kwenye location ya rohoni. Mungu akikutazama rohoni anakuona kwenye mlima Sayuni. Sema amen. Ndio eneo ambalo wazaliwa wa kwanza wako pale. Sasa rudi kwenye kitabu cha Obadia sura ya kwanza mstari wa 17. Bali katika mlima Sayuni watakuwako. Aliongea vizuri sana, watakuwako. Hili ni kanisa la wazaliwa wa kwanza, watu ambao wamezaliwa mara pili kwa damu ya Yesu, watakuwako wenye kuokoa. Alafu nao utakuwa mtakatifu. So ulisoma kule kwenye mlima Sayuni, mtakatifu wa mbinguni.
Nao utakuwa mtakatifu. Sasa hivi tayari ni mtakatifu kwa sababu ya kile ambacho Bwana Yesu alikifanya msalabani. Haya, kinachofuata, na nyumba ya Yakobo watafanyaje kanisa? Watamiliki milki zao. Destination ya nyumba ya Yakobo, destination ya nyumba ya Yakobo ni kumiliki miliki zake. Sasa nyumba ya Yakobo isikusumbue. Nyumba ya Yakobo isikusumbue kwa sababu imesema katika mlima Sayuni watakuwapo wenye kuokoa. Alafu baadaye nasema na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao. Basi hao wenye kuokoa ambao walikuwepo Sayuni ndio nyumba ya Yakobo, si ni sawa? Kwa kama alichokuwa anakisema hapo ni nyumba ya Yakobo, basi leo sisi tunaweza kwenye nyumba ya Yakobo tukaliweka kanisa. Kwa hiyo manake destiny ya kanisa kutoka kwa mlima Sayuni ni kumiliki miliki zake. Umezaliwa mara ya pili kwa damu ya Yesu ili umiliki miliki zako. Hebu andika hivi, moja ya kazi kubwa ya damu ya Yesu ni kuja kukufanya umiliki miliki zako. Moja ya kazi kubwa ya damu ya Yesu, damu ilipomwagika msalabani, moja ya kazi kubwa ya damu ni kufanya umiliki miliki zako. So you have that triumphant blood. It is there to help you possessing your possessions. Una hiyo damu ya ushindi ambayo tayari umeipewa, unayo damu ya agano ya kusaidia umiliki miliki zako. So what next? Nini kinafuata baada ya hapo? Kazi yako inayofuata ni kumiliki miliki zako. Ukishajua hizi siri, una damu, na uzuri wa damu hii sio damu ambayo imekufa, iko hai, iko hai mbinguni, inazungumza. Nitakupa sifa ya damu, nitakuja kukupa sifa ya damu. Damu ya Yesu inazungumza mbinguni, iko busy, inaongea. Nitakuonyesha tu, kuna vitu vingi hapo Roho Mtakatifu ananifunulia wakati nimekaa hapa. Nitakuonyesha vitu vingi hapo, utashangaa. Damu uliyoipewa, hii damu ya Yesu Kristo, hii damu, kazi ya kwanza ni kweli ilikusafisha na maovu yote, ni kweli ilikusafisha na dhambi, ikafuta yale maagano ya kipepo ambayo yalikuwa yametangulia mbele yako, yale ya giza. Lakini nataka ujue kazi ya pili ya damu, kama ziko zingine nyingi, Yesu ni Bwana, najua ziko zingine nyingi na nimekufundisha. Kazi nyingine ya damu ya Yesu ni kusaidia kumiliki miliki zako. Niwaonyeshe siri? Ufunuo sura 5 mstari wa 9 na wa 10. Ufunuo sura 5 mstari wa 9 na wa 10. Iandike mstari vizuri, usiashumu kama unaofahamu kichwani. Unaiandika tu kwa sababu ya mahusiano ya hiyo mistari. Tusome wote kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Aha, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake. Aha, kwa kuwa ulichinjwa ukamnulia Mungu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa damu yako, eh? Watu wa kila kabila, alafu lugha, alafu na jamaa, alafu na taifa. Kuna mkato pale, maanake sentensi inaendelea. Walioweka mstari unaofuata walikuwa ni kusaidia tu usome vizuri, lakini kilikuwa kinaendelea kile, wala hapopaswa kuwa na mstari wa 10. Mstari unaofuata wa 10, Biblia inasemaje kwa sauti? Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Endelea. Nao wanamiliki juu ya nchi. Kabla ya kukimbilia kwenye kumiliki juu ya nchi, utatafuta subject. The subject, yani kitu maalum ambacho kinakusaidia kumiliki juu ya nchi ni ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa. Na lengo la kumnunulia Mungu ni ili wamiliki juu ya nchi. Kumbe sasa kazi ya damu ni kusaidia ufanyaje? Umiliki. Takwambia ni kwa nini damu ilipaswa kusaidia kumiliki. Nisikilizeni kwa makini. Hivi mna habari damu haikumwagika msalabani tu? Hivi mna habari? Ndio maana ni muhimu pia watu wa Mungu kwenye nyakati za mwisho waingie ikulu. Kwa sababu damu ya kwanza kumwagika ilimwagika ikulu. That is right. Yeah. Oh, ni ukweli. Na lengo la damu kumwagika pale ikulu, ilimwagika ikulu ili watu wa Mungu waingie ikulu pia.
Wamiliki juu ya nchi, kwa sababu damu ilikuwa very systematic namna ilivyomwagika. Nataka muangalie ilivyomwagika, iko very systematic. Ikaanza kumwagika wakati anapigwa. Walimpiga viboko pale, walimpiga viboko mijeledi. Mijeledi, kama unakumbuka, walimpigia wapi mijeledi? Kama unakumbuka mwili, walimpiga wapi mijeledi? Hivi mnakumbuka kwamba Pilato ili amtoe Bwana Yesu ilikuwa lazima apigwe? Kwa sababu Pilato hawezi kumhand over mtu akasulubishwe isipokuwa alisema damu yake itakuwa juu yenu na watu wenu. Kwa hiyo maanake alipigwa fimbo, alilala akapigwa fimbo, na baada ya kupigwa fimbo ndo abebe nini? Msalaba. Na mnajua ile fimbo aliyokuwa anapigwa ule mjeledi ulikuwa na chuma chuma ndani yake. Kwa hiyo akiwa anapigwa ulikuwa unaingia kwenye mwili, ukitoka unatoka na nyama na damu zinamwagika. Kwa what I believe, cha kwanza kabisa damu ilianza kumwagika pale kwenye yale maikulu yao. Ilipomwagika pale barabarani, njiani, mtaani, damu ikawa inamwagika kwa wananchi, ikamwagika pale wakati anatembea, na kila damu iliyokuwa inamwagika ya Bwana Yesu ilikuwa inachukuliwa na malaika. Hakuna hata tone moja la damu liliachwa. Think about that. Akaubeba ule msalaba, baadaye akasaidiwa. Na baada ya pale ndo tunamwona anaenda msalabani. Nafikiri ndo safari ndivyo ilivyokuwa, si ni sawa sawa? Akafika msalabani, wakamwongezea nyingine sasa kwa kumtoboa misumari. Kwa hiyo maana yake ilimwagika ikulu, ilimwagika chini wakati anatembea, alafu ikamwagika wapi? Msalabani. Na lengo la hiyo damu kumwagika kwenye yale maeneo yote ni ili tumiliki juu ya nchi, kwa sababu ilitangulia kumwagika ili kushughulika na kila aina ya laana na kila aina ya laana iliyoko kwenye ardhi, na ikatangulia mbele kutusaidia kumiliki. Ukijua hivi utakuwa tajiri wa real estate, utajenga majumba mengi. Ukijua hili, hakuna kitu cha kiardhi kitakuzuia. Ukijua hili, unajua na kujua unaenda mbali. Sema amen. Imagine ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, na lengo la kumnunulia Mungu wa wale watu ni ili wamiliki juu ya nchi. Sema, wito wangu ni kumiliki juu ya nchi. Sema kama mtu wa imani. Sema kama mtu wa imani. Wito wangu ni kumiliki juu ya nchi. Ndio wito ambao Mungu amekupa. Nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa kazi ya damu ya Yesu ilikuja kufanya umiliki juu ya nchi. Imetangulia mbele yako. Sema kuna damu imetangulia mbele yangu. Sema kuna damu imetangulia mbele yangu. Okay, fine. Wakati tunasema kwamba pana damu zilimwagwa na baba zetu, alafu wakafunga maagano, zile damu zinaongea. Let me tell you, au kukombolewa kwa damu ambayo ni bubu. Damu iliyokomboa pia inaongea. Waebrania 12 mstari wa 24. 12:24. Damu iliyokomboa inaongea. Ndio mnisikilize watu wa Mungu vizuri hapo. Damu iliyokomboa inaongea 24. Haya, tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu inaitwa damu ya kunyunyizwa. Inafanyaje? Ina sifa gani baada ya hapo? Inenayo mema kuliko ile ya Abili. Maana damu inaongea. Kumbuka, damu ya Abili ilikuwa inanena. Damu ya Abili ilikuwa inazungumza laana fulani, kwa sababu yule jamaa aliuawa vibaya. Kwa damu ikaanza kuzungumza laana. Ni kweli kuna damu zilimwagwa kwenye familia zetu ambazo kwa namna moja ama nyingine zingezungumza laana, lakini kuna damu inayozungumza mema mbele yangu. Kuna damu inayozungumza mema mbele ya familia yangu. Kuna damu inazungumza mema mbele ya kesho yangu. Hivi haipaswi kuwa ujasiri wako kila siku? Nauliza swali watu wa Mungu, haipaswi kuwa ujasiri wako? Inanena. Una damu inayozungumza. Jaribu kufikiria kama ile damu ya mafahali, ile damu ya kondoo ikawekwa kwenye miimo ya mlango na kwenye vizingiti. Najua ile uwepo ile damu ikiwa inazungumza agano. Agano gani? Agano ambalo Mungu aliafikiana na Ibrahim. Kwa hiyo yule mharibu alipopita akaiona ile damu, ile damu iliongea, usipite hapa, usiguse wa humu ndani.
Usidhuru humu ndani. Ndo mna hiyo Pasaka. Pasaka maana yake nini? Passover. Yaani maana yake yule mharibu alipopita akafika pale, ile damu iliongea. Iliongea kitu gani? Agano ambalo Mungu aliagana na Ibrahim. Kwa usingeweza kuharibu wale watu kwa sababu walikuwa na agano. Ile damu ikapita juu. Passover. Ikaanza kutafuta mtu mwingine wa Kimisri, lakini ikashindwa kuwadhuru wale. Vipi kwa habari ya damu ya Yesu ambayo imetupa agano jipya? Maana yake inazungumza umiliki wetu. Okay. Kwa hiyo hii ni damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abili. Sema kwa sauti, haijalishi kuna damu gani ilimwagika mbele yangu, ilimwagika nyuma yangu, haijalishi ilisema mambo gani. Sema ninayo damu ya Yesu Kristo. Sema tena, ninayo damu ya ukombozi. Sema ninayo damu ya umiliki. Sema damu hii inanena mema kwa ajili yangu, kesho yangu, familia yangu, uchumi wangu, maisha yangu, kwa jina la Yesu. My good God, I have a blood. So, nazungumzia namna ya kumiliki miliki zako. Sasa tukirudi kule kwenye kitabu cha Obadia 1 mstari wa 17 inasema na nyumba ya Yakobo itamiliki miliki zake. Nimesha kuonyesha kwamba kanisa la watu waliozaliwa mara ya pili kwa damu, wamezaliwa mara ya pili kwa nini? Hawa waliozaliwa mara ya pili kwa damu, destiny yao, hatima yao ni kumiliki juu ya nchi. Connection zote zinataka kuziingiza kwenye picha moja ya kwamba hawa wazaliwa, kanisa la wazaliwa wa kwanza, na tunajua ulimnunulia Mungu kwa damu yako. Kwa maana yake ili kanisa la wazaliwa wa kwanza walinunuliwa kutoka kwenye makabila mbalimbali na jamaa mbalimbali kwa damu ya Yesu, na lengo mama ni ili watu hawa wamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo umeshaona kwamba destiny yako ni kumiliki. Una damu inazungumza hivyo, inazungumza umiliki. Ndio maana ni muhimu sana, nisikilize kwa makini. Unaweza kutumia principle pia kwa sababu ni damu ya kunyunyizwa. Unaweza kuzungumza kutumia hii kanuni. Ukienda kwenye maeneo ambayo yako wazi na una kiwanja, uwe na tabia ya kuyatembelea. Nenda, toka nje ya mji, uwe na tabia ya kuyatembelea. Yatembelee, alafu jifunze kuongea kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna miliki zangu kwenye mji wa Kahama. I tell you, ukizungumza hivyo ulimwengu wa roho unaelewa kuliko wewe. Utaanza kutengeneza mazingira, itatokea coincidence, vitu vitatokea kwa namna ya ajabu sana. Utashangaa uko pale. Damu ikianza kusemwa, ikaanza kusemwa, ikaanza kusemwa, mtu anaweza kumiliki pale. I tell you. Toka nje, angalia eneo ambalo unalipenda. Kama unapenda Masaki, unapenda Mbulu, nenda. Kama unapenda Nyakato, nenda. Angalia maeneo ambayo yako wazi. Mwambie Mungu, japo sina fedha sasa hivi ya kununua ile eneo, but I have the blood of Jesus. Na kwa damu ya Yesu Kristo, maadamu umeniweka hapa Kahama, hata kama hatima yangu ya mwisho itakuwa kwenye mji, lakini angalau niwe na alama inayoonyesha ya kwamba niliwahi kuwepo Kahama, na alama hiyo ni kiwanja. Nikwambie kitu, hujawa registered kwenye maisha haya kama huna kiwanja. Fight, pigana mpaka na uwe na ardhi. Sisi hivi vita ambavyo ni vya kanisa na swala la ile eneo havikuwa vidogo, kwa sababu ulimwengu wa roho hauwezi kuchekelea unapotaka kuona kwamba unamiliki ardhi. Usilete mchezo. Ardhi sio damu ndogo. Ndio maana damu iliongea ili umiliki ardhi. Huwezi kumiliki ardhi bila damu. Sio kitu ndogo. Yaani kama bado hujakatiwa kipande hapa duniani kimeandikwa Ibrahim Amasi, mmiliki halali wa eneo hili, hujaanza kuishi bado. Hujaanza kuishi bado. Ukienda kwenye Biblia, ndio maana nisikizeni kwa makini. Kibibilia unazuiliwa kuuza maeneo. Soma Biblia vizuri. Unapaswa kumtafuta Mungu kwa level ambayo ukiwa na viwanja, forget about that. Au kwa habari iko kitu. Nisikizeni washirika wangu. Nilimwambiaga Mungu hivi, ikitokea changamoto, baada ya changamoto kutokea, naanza kupiga simu, yule mbuzi yupo.
Hivi mkimwangalia sasa hivi uzito wake ukoje? Naweza tukamuuza shilingi ngapi? Hayo ni maisha ambayo napaswa kuyaacha mbali. Yaani ukipata changamoto kidogo unakumbuka wale kuku uliomtumia mama yako. Anambia wale kuku wamekuwa kwa eh? Unafikiri kwa hizo wanakuwa shilingi ngapi? Mama anakuambia hivi, ah, mbona unauza haraka hivi? Na shida. Dangerous. Kwenye kila jaribu Mungu hufanya mlango wa kufanyaje? Sio kukufanya uuze milk. Moja ya kitu ambacho ardhi haikupaswa kuuzwa. Kuna huo mstari bwana Apostle. Apostle ukipata huo mstari, ardhi haikupaswa kuuzwa kibibilia. It's a fight. Kuwa na ardhi sio jambo dogo. Ni kubwa. Ulimwengu wa roho hauwezi kuruhusu hivi hivi. Sio rahisi. Ndio maana lazima itangulie damu. Tumia damu ya Yesu kwenye eneo la umiliki. Very important. So, leo nitawafundisha baadhi ya vitu vya msingi. Tutoke hapo kwenye hiyo introduction. Kumiliki miliki zako. Sasa tuende kwenye kitabu cha Mithali sura ya 15 mstari wa 4. Mithali sura ya 15 mstari wa 4. Mithali sura ya 15 mstari wa 4. Biblia inasema hivi, Mithali sura ya 15 mstari wa 4, 15. Okay. Umeona pale? Nilikuwa nazungumza kitu. Msomeni kwa sauti. Biblia inasemaje kwa sauti? Rudia tena. Kabisa ziko ngapi? Rudia tena. Ilipaswa kuwa hivi mchungaji, ukiwa na kiwanja ujenge real estate. Real estate hiyo nyumba ya kupangisha ni ya kwako. Hata kama watakaa watu wengine, lakini hiyo ardhi ni ya nani? Lakini haikuwa ni lengo la Mungu uuze ardhi. Nayo nchi haitauzwa kabisa kwa kabisa, kwani nchi ni yangu mimi na ninyi ni wageni na wasafiri wangu. Unaona Mungu anachokisema pale? Nchi haitauzwa kabisa. Ukinunua kiwanja, ondoa, futa, kemea, kataa, garagara. Ukiwa na kataa, na kataa kuuza ardhi, na kataa kwa jina la Yesu, na kataa hata kama ni asset. Kataa. Nilikuwa nawaambia kwa kitu kwamba mimi nina wanyama siwakumbuki kabisa. Wanazaliana kule siwakumbuki. Waka siwakumbuki. Na hata kama nikinunua viwanja, hii ndio principle itakuwa ya maisha yangu. Siuzi ardhi. Labda kwa maelekezo maalum ya Mungu. Kwa sababu kwa maelekezo ya Mungu inawezekana. Ila usiuze ardhi kwa sababu ya shida. Nilikuwa nataka tu niwape iko kipengele. Mkinunua familia, iwe ni maelekezo maalum. Kama mnauza hiyo asset kwa ajili ya kupanuka zaidi na kufanya vitu vikubwa, that's good. Lakini usiuze asset kwa ajili sijui ya kupata hela, sijui za sikukuu, sijui hela za nini. Vitu kama vile ni aibu sana. Usifanye vitu kama hivyo kutokea kwa mstari huu. Mithali sura ya 15 mstari wa 4 niwafundishe kitu namna ya kumiliki miliki zako. Leo nataka niwafundishe kitu cha tofauti. Hebu anza na Yoshua 1:3. Yoshua 1:3 afu tuende kwenye Mithali 15 mstari wa 4. Yoshua 1:3. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Msome huo mstari kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje kwa sauti moja? Soma kama mtu wa imani chap chap. Nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Hata msikilize kwa makini. Wale Mungu aliwaambia hivi, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa kumiliki. Lakini nitawafundisha namna ya kumiliki kwenye Agano Jipya. Kuna silaha mbili. Silaha ya kwanza ni kweli kuna silaha ya miguu, lakini nisikilize kwa makini. Silaha ya pili ya umiliki kwenye Agano Jipya ni ulimi. Andika hiyo point. Silaha ya pili ya umiliki kwenye Agano Jipya ni ulimi. Ya kwanza ni miguu, ya pili ni ulimi. Nenda kaangalie Kila mahali mtu alimiliki lile jambo au lile eneo, alisema kabla ya kulimiliki. Na hapa siri leo. Ukiona mtu ana huduma kubwa, ujue alisema. Ukiona mtu amejenga nyumba nyingi, ujue alizisema kwanza. Nyinyi ni mashahidi, alianza kuongea. Ukiona mtu ana huduma kubwa, nenda kakae na wale watu wa mwanzoni, wale watu wa mwanzoni kabisa watakwambia kwamba alikuwa anaongeaga hivyo, ilikuwa ndio tabia yake. Ukimwona mtu tajiri leo, bilionea, alisema hiyo level, alisema iko kiwango cha utajiri. Kila ambao unamuona kwa matokeo leo, ujue mambo mawili yalifanyika. Jambo la kwanza, alikanyaga. Jambo la pili, alifanyaje? Hizi ndio silaha mbili. Nisikilize, kuna nguvu nisikilize kwa makini nyinyi watu wa Mungu. Hivi mna habari, pana nguvu kubwa sana unapokanyaga hivi. Alafu ukikanyaga hivi unasema Baba, katika jina la Yesu. Yaani kulitia jina la Bwana mahali ulipokanyaga pale ni kitu chenye nguvu sana rohoni. Sasa ukifika mahali ukasema Baba, katika jina la Yesu Kristo ninamiliki kwenye ile eneo, ujue ni kitu kubwa sana rohoni. Kukanyaga na kusema ni silaha mbili kubwa sana ambazo zimewapelekea watu wengi kumiliki vitu. Ukisikia ushuhuda wa Baba Bishop Gwajima, anakuambia mahali kanisa lilikuwa palikuwa na baa kubwa sana. Na wakati ule ndo anaanza huduma, alichokifanya alikuwa anaenda kulala kwenye mlango wa baa. Alafu akilala anajifunika na mfuko wa sandarusi, anadumbukia mle ndani akiwa amefunga. Alafu anaanza kuongea kwenye geti. Wakati watu wanaingia, yamkini alikuwa anaongea anasemaje? Ndivyo watakavyoingia watu kanisani. Ili ni kanisa. Watu wanaingia kanisani kwa namna hii. Alikuwa anaongea usiku wote anaomba. Na leo pale ni kanisa. Mtu anaweza kupaloga mahali fulani bila kutumia mganga wa kienyeji. Kwa kuanza kupasemesha. Anapopasemesha panaanza kuwa padhaifu. Msikilize kwa makini. Kwa mfano, nikiamua kuanza kusema ile nyumba na kuisemea na ila alikuwa anatoa mfano. Nikiamua kuanza kuisemea, unajua kinachotokea? Ninaanza kudhoofisha nguvu ambazo zimeshikilia kwa ulimwengu wa roho na kutengeneza mazingira rohoni ya kufanya siku moja kwenye maisha haya huyo mtu anifuate na kuniambia napauza. All things work together for good because I love you, Lord. Katika mambo tunafanya kazi pamoja na hao wakupendao katika kuwapatia, mbona mmalizi kuwa yani wale walioitwa kwa shauri lako. Unaanza kukikamata kitu kuanzia rohoni kuja mwilini kwa kukiambia na kukisemea. Hiyo ni principle ya kwanza ya umiliki. Naomba kitabu cha Mika sura 6 mstari wa kwanza. Mika sura 6 mstari wa kwanza. Hizo ndo silaha mbili za umiliki: kukanyaga na kusema. Tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Basi sasa sikieni asemavyo Bwana. Anasemaje? Simama ujitetee mbele ya milima, eh? Vilima navyo visikie sauti yako. Maanake kama vilima vinasikia sauti ya mtu, ujue ardhi inasikia. Kama vilima vinasikia sauti ya mtu, ujue jengo linafanyaje? Mali zinasikia, vitu vinasikia. Na hiyo milima isikie sauti yako. Nisikilize, ukitaka kumiliki kwenye maisha lazima vitu vifanyavye vikusikie. Lazima mifumo ikusikie. Lazima maeneo yakusikie. Am I communicating? Yeremia sura 22 mstari wa 29. Nakuza imani yako ili uanze kutumia mdomo wako vizuri. Ha? Angalia hiyo Yeremia sura 22 mstari wa 29. E nchi, nchi kwa nchi. Ha? E Ardhi kwa kifupi, kwa tafsiri nzuri ya Kiingereza. E ardhi, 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 lisikie neno la Bwana. Endelea. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu wa wazao wake atakayefanikiwa. Maanake ardhi inasemeshwa kwamba mtu huyu hatafanikiwa maadamu anaishi juu ya nchi hii. Kumbe bwana, watu wanaweza kuisemesha ardhi, alafu akiisemesha inaweza kuzaa consequence, inaweza kuzalia vitu vingine tofauti na mafanikio. Lakini kumbe wewe unaweza kuisemesha ardhi ukawawahi watu. Wanapokuja kuongea wanakuta ya kwako ameshatangulia mbele. Waislamu wenyewe wanasemaje? Swali kabla hujasaliwa. Nawe sema kabla hujasemewa. Mpaka unaacha unasemewa jamani, sema kabla hujasemewa. Jifunze kuwa jifunze wakati mwingine principle ya kiroho iko hivi, unakuwa ukitaka kumasa mambo zaidi, unakuwa wa kwanza kusema mambo, unakuwa wa mwisho kuyasema mambo. Watu wa Mungu, hawa watu ni wa rohoni. Mchawi akija kwenye neno anasemaje? Watu wanatumia nguvu za giza. Ile neno la kwangu. Wataugua, watafilisika, watakosa hela, watakuja kunifuata, nitawanunulia. Okay, akiona umenunua eneo anakuja, hatajenga, atapata matatizo kwa sababu mimi ni rafiki yake, atakuja kuniuzia. Alafu na Wakristo ambao wamekaa cool cool, wapole, hawana ila, hawana mawaa, ni wapole, si wepesi katika kusema. Wepesi kwenye kusikia, si wepesi katika kusema. Wapole wa Kristo wanalogwa mpaka wanakaliwa kichwani hivi, wananyang'anywa vitu, wanabilipikiwa mpaka na wenyewe, mpaka na migongo yao imechukuliwa siku hizi na adui. Adui amechukua ardhi zao mpaka amechukua na migongo yao. Nimejuaje mgongo wake unauma? Mambo ni ya aibu sana. Sikilize, unaanza kumiliki vitu kwa kuvifanyaje? Kwa kuvisemesha. Unaanza kuimiliki kama kwa kuisemesha. Nisikilize. Kuna mama mmoja nilimsikia hapa, aliwahi kutoa ushuhuda wake akasema hivi, kabla ya kuanza kufahamika kwenye mji huu, alizunguka mji mzima akawa anausemesha. Anausemesha. Ardhi ya Kahama utanisikia, utanipokea, nitafanikiwa juu yako. This is how we do. Mimi sikuhangaika hayo. Mimi niliusemesha kwa namna yake, kwa kuhubiri Injili. Na wale ambao tunataka kuhubiri Injili, mnajuaga nikimaliza nasema hivi, Yesu ni Bwana kwenye mtaa huu. Nataka unifahamu. Maadamu naishi kwenye nchi na ardhi, lazima hii ardhi nifahamu na inisikie sauti yangu. Jifunze kusema. Hiyo ndo kanuni ya kwanza na silaha ya kwanza ya kumiliki. Unamiliki kwa kupitia ulimi. Unamiliki kwa kupitia ulimi. So, Mithali sura ya 15 mstari wa 4 sasa. Tuende kwenye hiyo point. Tamalizia hapo. Mkionaga watu wamejenga majengo katikati ya mji, mnawashangaa, watu wametokea wapi? Sikiliza. Wale watu bila sema hivi, kesho za watu waovu ziko kwenye mikono ya watu wema. Yaani Mungu akageuza jambo moja tu hivi, anakuja kuuzia. Unasikia amenunua sio bilioni 2, anaanza kuuzia milioni 200. Don't be intimidated. Anafungwa macho, haoni mtu yeyote. Anakufuata wewe peke yako. This is very important. Msiwe watulivu sana watu wa Mungu. Washirika wangu, msiwe watulivu sana ni mpaka ikafika level ambayo mfano huu unatekwa na wenye nguvu. Usifikiri mtu amekaa mahali anasemaje, Baba, najua utafanya njia mahali pasipokuwa na, nendeni mkafanye njia na huyo Mungu. Kujitia moyo kwa lokole kunawafanya wamchukie Mungu wao. Mungu, najua hakuna jambo la kushinda, nenda Mwongoro, tafuta eneo, alafu ndio muongelee hapo. Sio umekaa kwa nyumba ya mtu. Kama inakusumbua, aya, isemeshe hiyo nyumba. Ukiona imani yako ndogo, nenda katafute kiwanja. Very important. Imani isipokuwa matendo imefanyaje? Imekufa.
Umekaa nyumbani tu kwamba namiliki karobo koto parakatapa. Nenda sasa uende mahali husika. Je, mtu wa Mungu naamini utamiliki hapo, imani yako inakuruhusu. Kama haikuruhusu nenda Masaki. Unashangaa kwa lengo hilo ndani ya muda mfupi sana la tokea la kutokea. Kwa una milioni 1 mkononi. Ambia nilisikia, nilijisikia nikutumie fedha. Umeshanunua eneo lako. Nini kimetokea? Ulienda eneo husika mbona unalipenda? Acheni, unajua acheni kutiana moyo. Ukipenda mahali pa kuishi, ukatamani ujenge nyumba yako ya kuishi, nenda kwenye ule eneo. Kama ni Masaki, nenda Masaki. Kama ni Rugera, shauri uende Rugera. Nenda mahali wanakaa watu wakubwa. Yerusalemu wa wapi? Si wa mbinguni? Kama mbinguni utaishi Yerusalemu, kwa nini hapo nataka kuishi Marunga? Ano, Marunga nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Nasema tuna washirika wangu, ukifika kule nje ya mji unaanza kujipimia eneo. Mungu anamwambia Ibrahimu hivi, kwa kadiri ya upeo wa macho yako, ambaye ni horizon, maana ni upeo wa kuona kwako. Wala Mungu asemi ya kwamba wewe ishia hapo, nani atakupa? Ni kwa kadiri ya kuona kwako. Kwa hiyo anasema semera kopa iskaliba, Mungu angalau eka mbili, angalau eka mbili. Baba angalau fanya hivyo. Mimi bado sijafanya maamuzi, nitajenga nyumba wapi ya kuishi. Mimi naomba mniache. Lakini maamuzi ya nyumba kabisa ya kuishi, ile nyumba kabisa ya kuishi, bado sijafanya maamuzi kama ni kama. Tafadhali naomba mniache. Sijisifu, ila naomba mniache kwenye hilo. Naomba ninyi mfanye. Kwa sababu hili ndio kanisa lenu, hatujui mchungaji wenu ni nani. Mande go barade. Mnaomba mchungaji wenu Pastor Ibrahim Amasi. Mnaamini Mungu niaminini? Nenda angalia, what do you need? Ibrahim, kwa kadiri ya upeo wa macho yako. Nenda pale, tembea, nena kwa lugha. Alafu sikiliza, ukifanya hivyo mara moja, tenga angalau kwa mwezi mara ngapi? Mara tatu au mara mbili. Mungu anaangalia sadaka uliyoitumia bodaboda ya kwenda kwenye eneo lile. Anaangalia sadaka ya muda wa kufika pale. Anaangalia imani ya matendo. Imetoka mjini imeenda kwenye eneo husika. Alafu uko pale unalitia jina la Bwana. Mande koparila riko pasova, I speak the blood. Natamka damu. Damu Yesu inatangulia mbele yangu kunisaidia kumiliki. Sitakosa eneo, sitakosa eneo, sitakosa eneo, sitakosa eneo kwa jina la Yesu. Unafanya hivyo, litatokea la kutokea, utajikuta uko pale. Imekwaje kwaje hujui. Uwe na imani yenye matendo. Bila kuhusisha mdomo wako huwezi kwenda. Yes. Watu wa Mungu, hivi hata kumiliki wanawake tunaongea. Mwite mwanamke alafu ikaanza kurembua. Atakuona hapa zimefanyaje? Lakini ukitaka kumiliki mwanamke unamwita unamwambiaje? Yani, nimeona maeneo yote, nimeona Mwongoro, nimeona Mungura, ila kwako nimefika. Nimekupenda. Kati ya wanawake wote umemaliza kila kitu. Ndani ya moyo wangu najisikia amani kujenga kwako. Ndio jinsi unavyoisoundisha ardhi pia. Isoundisha ardhi. Hapo sema kwa damu ya Yesu. Kituo chako ni kwa damu ya Yesu. Nimekupenda mno. Hauna waizi ndani yako. Kuna upepo mzuri ndani yako kwa damu ya Yesu. Kwa ndivyo tunavyowaambia wanawake. Unapomwambia hivyo anajisikia uhu. Ndivyo na ardhi utakavyoisemesha inaanza kujikusanya. Speak it. Ndio hapo nashangaa mtu anaoa. Ukiona mtu amekubali, ukiona mtu ameoa, ujue anajua kuongea. Unajua nini maana ya kumiliki mtu ana degree yake?
Maanake mimi ni mkali. Huyu ana degree yake, ameiacha familia yao, wamemsomesha miaka mingapi? Miaka yote hiyo wakiamini kwamba mtoto wao atapata kazi. Wamempa mausia, mwanetu nenda kasome, uje kutujengea nyumba. Nimekuja mimi nimebomoa vyote walivyovisema. Unajua usipomiliki ardhi Mungu atakushangaa. Kisa si watu si wazee wa ile eneo walisema, nenda nawe kaongee. Mimi nikaongea maneno ya baba yake yote akasahau. Kiwango mpaka leo hajakumbuka kazi. Yuko na mimi bado namsaundisha, namwambiaje tunajenga manyumba, analewa hivi. Mpaka leo. Nenda hivyo. Huyu naenda lakini unampanga mtu. Naambia, yani naona Mungu ananiambia tunajenga. Mwanamke anasemaje? Wow. Sawa kila kitu. Am I communicating? Tumia ulimi wako kumiliki. Umependa sijui umependa. Nishawaambia, ukimwona mtu anatumia madawa, huyo ndio mtu mzuri kumnyang'anya eneo. Kama atumii madawa mwache. Kama ameokoka, tafadhali ni mwenzako kwenye familia. Ukimwona mtu amemwaga dawa, mtoe hapo hapo. Ukifika ambia katika jina la Yesu Mungu anahama Maliko Skevila na panua mpaka hapa, mpaka hapa. Mtu akishatumia dawa tu amekuchokoza. Mfuate. Amekubipu hapo. Ongea. So, ulimi ni silaha kubwa. Ulimi ni nyenzo ya muhimu kwenye umiliki. Huwezi kumiliki kama utumii ulimi vizuri. Ulimi ndo nyenzo mama ya umiliki. Winners Chapel ukiona hapa, mzee alikuwa anaongea. Christ Embassy alikuwa anaongea. Yaani tunafanya hivi kwenye maombi yako, omba, nena kwa lugha, lakini angalau 100% za kuomba kwako ya masaa matatu, 50% ongea. 50% ongea. Kiri 50%. Sema kile ambacho unataka kukiona. Kwa sababu ulimwengu ndio nilishawaambia ni tumbo la pokea mbegu, laanza conceive. Litakuja kuuzalia siku moja. Sasa naomba niwafundishe kitu kwenye kitabu cha Mithali sura ya 15 mstari wa 4. Leta huo mstari. Tuomba tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje kila mmoja? Rudia tena kwa sauti. Alafu endelea. Okay. Nitatafsiri neno moja la muhimu sana. La kwanza ni ukorofi, alafu la pili ni huvunja. Kiingereza nasema hivi, a wholesome tongue is a tree of life, but perverseness therein is a breach in the spirit. Mtu ni roho, mtu ni roho. Naona huyu mtu anaweza kuvunjwa, akaharibiwa, akaingizwa kwenye umaskini, kwenye laana, sio kwa sababu alilaaniwa, bali ni kwa sababu alitumia vibaya ulimi. Mnakumbuka Biblia inasemaje kwenye kitabu cha nani? Cha Yakobo sura ya 3. Kwa huo twalaani wanadamu. Kwa huu haka kwa twalaani wanadamu. Manake huu ulimi unaweza kufanya ukajilaani mwenyewe. Mimi na watu wakisimama watu, mimi ni mtu basi. Mimi ni mtu, umeshajilaani. Sababu kwa huo twawalaani wanadamu. Yaani unapoongea hivi umeshajilaani, wewe sio mtu. Yaani ulimwengu wa roho umeshawaambia kwamba wewe sio mtu. Na hii tunaweza tukawabariki, maana huu unaweza kudhihirisha baraka za Mungu, huu ulimi. Haya maneno mawili, ukorofi, alafu neno la pili uvunja. Haya mambo ninayokufundisha mimi nitakuwa sina neno na wewe. Usipoyafanyia kazi, mimi kiukweli nitakuwa sina neno na wewe. Haya mambo mimi nakusaidia ili ikusaidie. Ulimi safi ni mtu wa uzima. Alafu inasema hivi, bali ukorofi. Ukorofi, perverseness, nisikilize, usitafsiri moja kwa moja kama ukorofi. Perverseness ni pamoja na ukiri mbaya. Perverseness.
Maanake ni mtu ambaye anazungumzaga vitu vya hovyo, anazungumza vitu chochote ambacho kinakuja mdomoni anakisema. Chochote ambacho kinatoka mdomoni kwako, hata kama kilikuwa ni bahati mbaya, ni kwako. Ila ulimwengu wa roho una bahati mbaya. Unasikia watu wanasemaje? Kwa mfano nimekufa. Hakuna mfano kwa ulimwengu wa roho. Kwa mfano hiyo siku nimeondoka duniani, akina mama ambao mnapenda kuropoka ropoka. Kwa mfano ile siku nimeondoka duniani sipo wanangu. Kwa mfano sipo wanangu. Unaongea kitu gani? Yaani ulimwengu wa roho haujui mfano. Kwa mfano sipo. Kuna wengine ambao anaanza kuandika ile siku nikifa itakuwa na hivi na hivi. You are speaking, unazungumzia mwisho wako kwenye hilo karatasi ambao hakuna mhubiri atakaye kuja hospitalini kuondoa, kwa sababu umeuandika mwenyewe kwa karatasi. Chochote ambacho umekisema ili ufunguliwe kwa hicho, lazima useme kingine. Hakuna mtu atakuja kuombea ili kugeuza iko kitu. Namna ya kujifungua kwa iko kitu ni kusema kitu kingine. Hata kwenye mfano usitumie mfano. Kwa mfano nimekufa. Kwa nini useme kwa mfano nimeishi maisha marefu? Wanangu, kwa mfano nimefikisha miaka 100, nitapenda muwe na nyumba, nitapenda muwe na magari. Ikawa siku ya kwanza mmeenda kulala. Hapo mmeenda kuwatembelea wanao. Sema kwa mfano kwenye mwaka wa 90 nitafurahi kuona wewe umefikia pale, lakini cheki watu wengi walivyo. Wanangu, nasema haya msije mkayasahau. Kuna siku nitaondoka. Kuna siku nitakufa. Msije mkaanza kugombana wanangu. Mnanisikia? Sikiliza, sio kwamba kuna siku nakufa. Umeshaandika kufanyaje? Kufa. Hakuna bahati mbaya. Usiseme, usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako. Kinachoua hii mwili ni kitu gani? Nyie mmeambiwa hivi, kinachoua mwili ni ugonjwa. Hakuna hiyo kanuni kibibilia. Biblia inasema hivi, tumbo la mtu litajazwa na maneno ya nini? Kinywa chake. Alafu unasemaje mstari wa 21 mstari 18? Mauti na uzima viko katika uwezo wa kitu gani? Kwa kinachoweza kufanya mwili ukaishi miaka mingi na kinachoweza kufanya mwili ukafa haraka sio ugonjwa, ni kitu gani? Kwani Mungu akukasirikie sauti yako. Alafu angalia kinachoendelea kila moja, na kuiharibu kazi ya mikono yako. Kwa maana yake ukitaka Mungu aharibu kazi ya mikono yako, ukitaka Mungu aharibu uchumi wako, ongea vibaya, kiri vibaya. I'm talking to you. I'm talking to you. Ninyi ambao mnajisemesha vibaya hata na moyoni. Why do you talk well? Kwa nini usizungumze vizuri? Okay. Sasa naomba turudi kwenye mstari. Ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Nataka tuzungumzie hilo neno uvunja moyo. Kiingereza nasema hivi, the perverseness therein is a breach. Nini maana ya kuvunja? Kuvunja moyo. Neno ambalo limetumika pale Kiingereza ni breach. Breach. Hebu naomba lilete leo neno la Kiingereza. Uvunja moyo, breach. Okay. Anasema hivi, perverseness therein is a breach in the spirit. Naomba nilielezee hilo neno. Ukienda kuangalia tafsiri za Kiingereza utakutana na haya maneno: destruction, crushing, hurt and affliction. Kwa hiyo mtu yote ambaye anakiri vibaya, angalia, cha kwanza anaiharibu roho yake, cha pili anaivunja. Crush ni kuvunja, anaivunja roho yake. Tukisema crush ni sawa na kitu hiki kizuri, mkiangalie hiki, unaona kilivyo kizuri, si kina umbo zuri jamani? Wangapi wamewahi kuona zile mashine ambazo zinaweza kulifinyanga gari likabaki kama kamzigo kadogo hivi? Nani amewahi kuona kitu kama hicho? Yaani kuna mashine ukiangalia hivyo unaweza kufikiri ili chuma ni gumu. Likituma kwenye ile mashine linakunjwa linakuwa ka kitu kadogo. Kucrush manake ni kukivunja kitu na kuitoa kwenye umbo lake halisi. Kwa hiyo tukisema uvunja manake nini? Huharibu hali ya roho ya mtu, alafu huiondoa hali ya mtu katika mwonekano wake sahihi.
Alafu kingine pia huleta maumivu kwenye roho ya mtu, huichoma roho ya mtu, heart, huichoma. Yani maneno ndio yanayomfanya mtu asiendelee mbele, kwa sababu ndio ambayo yanamafflict, yanamzuia, yanamchoma, yanamharibu, yanamletea maumivu. Ila ukifikiri utafikiri ya kwamba mtu ameumia kwa sababu ya maneno ya nje. Sio kwa sababu ya maneno ya nje. Kinachomuua mtu sio maneno ya nje, ni maneno ya kwake. Alafu maana nyingine ya hili neno breach, wakati nasoma kwa dictionary ya kawaida nasema hivi: act of breaking a law, act of breaking a law or promise or agreement or relationship. Naomba nisikie kwa makini. Ni tendo la kuvunja sheria, ni tendo la kuvunja ahadi, ni tendo la kuvunja mapatano, alafu ni tendo la kuvunja mahusiano. Kwa mtu yote ambaye anaongea vibaya, anavunja sheria ya roho wa uzima. Sheria ya roho wa uzima ndani ya Kristo imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa ili uingie kwenye dhambi na mauti, ili ufanye dhambi na mauti, lazima uingeje hiki, uhusishe ulimi. Kwa sababu mtu yote ambaye anaongea maneno yasiyo sahihi, anakiri vitu sio sahihi, kinachofanyika ni kwamba anaharibu sheria ambayo ilipaswa kumfanikisha. Inaitwa sheria ya roho uzima. Alafu anaivunja ahadi, ile ahadi ambayo ilitumwa kwake kumuinua na kumtukuza na kumpa kesho ya baraka, anaivunja ile ahadi. Alafu kingine, anavunja mapatano. Mungu alipatana naye kumpa matukio fulani, ila yeye ndiye anayevunja kwa kukiri vibaya. Alafu mwisho anavunja mahusiano. Ndio nipe picha ya kwamba yeyote ambaye waga anakiri vibaya hana uhusiano mzuri na Mungu. Ukitaka usiwe na uhusiano mzuri na Mungu, kiri vibaya, kwa sababu unajitoa kwenye system ya kwake. Kama kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19. Alipokuumba Mungu alikuweka kwenye class fulani nzuri. Mungu hawezi kukaa na ng'ombe, wanakaa. Anaambia Mungu, ng'ombe sasa nataka nikutume uende ukahubiri India. Hamna. Mungu anakaa na mwanadamu. Alikupa hiyo class. Mbuzi hana hiyo class, kuku hana hiyo class, ila wewe ndio una hiyo class. Angalia. Kama mkubali na makutii mtakula mema. Hebu rudi mstari wa 17. Okay, good. 18 nafikiri. 18, 18. Inasema hivi, haya njooni tusemezane. Kiingereza inatumia neno la korofi kidogo. Hebu naomba Kiingereza chake. Haya njooni tusemezane, asema Bwana. Alafu kuna nukta pale. Angalia inasema hivi, come on. Come now and let us reason together. Naomba niwape siri. Niwape siri? Kama ndio mseme amen. Naomba niwaulize swali kidogo. Njoo, njoo binti yangu, njoo. Katoto, njoo. Haya. Hivi. Ukinikuta na haka katoto na kaambia hivi, yani nataka nifungue biashara. Twende sasa na wewe usiogope. Nataka nifungue biashara. Nataka nifungue biashara pale Mongoro. Si tunafanyaje? Utanionaje? Eti utanionaje? Tena kama siko sawa eh? Okay, fine. Atuende kwenye point. Kama Mungu anakuambia hivi, let us reason together. Maana yake nini? Amekuweka kwenye klasi sawa? Nyinyi mnafikiriki hivi Mungu anakuambia njoo tutafakari pamoja, anakuona kama haka. Bwana mimi siwezi kuongea na huyu kwa sababu ya level tulionayo. Mungu hawezi kuambia njoo tusemezane isipokuwa amekupa level moja na yeye. Yaani maana yake Mungu amekuweka mahali ambapo unaweza kumwambia jambo akalielewa hata kama alikuanza kwake. Hapo watu hawajanielewa. Unaweza kumwambia jambo akalielewa hata kama alijaanza kwake. Lakini kwa sababu amekupa hiyo class analielewa. Let us come and reason together. Mungu amekupa hiyo nafasi. Eh? Yaani ukikaa usiku wa manane ukaanza kuworship, anakuambia come, let us reason together. What do you want? Unataka nini? Hebu tufikiri pamoja, unataka nini? Mungu hajakwambia kaa hapo sikiliza wewe. Sikiliza. Kuna frame Mongoro, sawa eh? Sema ndio, ndio. Mungu hayuko hivyo. Anakuambia njoo tuzungumze pamoja. Wewe unaonaje?
Ambia mzee, nataka hivi na hivi na hivi. Okay, good. Hamna shida. Ndio Mungu alivyo. Nyie mnafikiri Mungu ni dikteta? Mwanangu, uko wapi sasa hivi? Angalia kushoto, piga magoti, lala kifudifudi. Haya, sikiliza. Unaenda Katoro. Na usafiri gani? Pikipiki. Mnafikiri Mungu ni Mungu wa sharishari fulani. Hayuko sawa. Anakuambia come, come now. Let us reason together. Njoo tufikiri pamoja. Njoo tuongee. Mungu, kumbe sasa tunapata pointi gani? Kuna wakati Mungu anatamani kutusikia. Ametupa nafasi rohoni, anatamani kutusikia. Maana kuna wakati unapaswa kukaa. Hiyo siku ya uombi. Unakaa. Mnafikiri pamoja na Mungu. Mimi niko hivi. Kuna wakati ambao waga siombi. Ila natumia muda mwingi kitandani, siamki. Wakati mwingine inakuwa masaa 2, wakati mwingine masaa 3. Unajua ninachokifanya ni cha kijinga. Nafanya hivi. Nafumba macho, natulia na nena kwa lugha. Kwanza nalipanua ili eneo la nyanga kivulini. Alafu nikilipanua ndani yake la kuwa na standard ile ambayo ni ya kimataifa ndani. Naliona kwa namna hiyo. Alafu naona watu wanavyoombewa, naona shuhuda, naona neno, naona watu wakisema amen, naona watu wakinuka, naona maombi, naona watu wakitirika kutoka hivi, maelfu wanakuja. Hapo unisikii nikiomba, ila kazi yangu ni kukaa na kutengeneza zile picha. Napofanya vile, we are reasoning together. Na kumwambia Mungu, unaonaje kama jambo hili likitokea Kahama? Unajisikiaje? Unajisikiaje? Mbona limetokea Uganda? Mbona limetokea Nigeria? Kwa nini lisitokee Tanzania? We are reason sasa hapo hapo hatuombi, tunafanyaje? Tuna reason. Mungu umesema una upendeleo kwa wanadamu, bali katika kila taifa yote akuchai utampa. Mbona watu wanaenda Nigeria? Lini watatoka Nigeria kuja Kahama? Nini linashindikana hapo Mungu? Sasa ndio kutokea hapo anaanza kukupa strategy. Unashangaa naweka wazo kwenye moyo wako. Anza kufanya hivi, anza kufanya hivi, anza kufanya hivi. Kuna wakati mwingine ukiona tumetoka kwenda kuhubiri mtaani kwa sababu ulikuwa unawaza vitu vingi kichwani, unasema acha nianzie na hapa. Inakustir up, inachochea imani ndani yako. Mungu anataka mfikiri pamoja. Alafu mkishafikiri pamoja uanze kuongea kama yeye anavyoona. Mkitoka kwenye kufikiria pamoja na Mungu huwezi kuongea ujinga. Mlikuwa unafikiria mzee. Wewe unafikiri utaanza kuongea vitu vidogo vidogo. Utaanza kuongea 20,000. Come on. Come and let us reason together. Mungu amekupa nafasi ya kuja kuzungumza naye na kufikiri na yeye. Maana una class, fikra zako zina class ya Mungu mwenyewe. Makapali ya suva. Hey, fikra zako zina uzito mbele za Mungu. Unapoanza kuwaza mtu wa Mungu, ina uzito mbele za Mungu fikra zako. Haya, maneno mengine yanayofanana na breach, yanayofanana na breach, yanayofanana hilo neno breach, huvunja moyo. Nazungumzia hilo neno huvunja moyo. Yanayofanana na neno breach ni haya: break, go against, offend, transgress au violate. Ni maneno mabaya yote. Tukisema break maana yake ni kuvunja. Tukisema go against ni kwenda kinyume. Tukisema offend ni kukwaza. Yaani maana yake unaweza ulimi wako ukaweka kikwazo mbele yako. Tukisema transgress maana yake ni ukosaji, ukosefu. Alafu tukisema violate ni kuacha, ni kujitoa kwenye jambo. Agano la utajiri, lakini kwa sababu ya ulimi wako mbaya unajitoa kwenye agano la utajiri. Unakuwa miongoni mwa watu dhaifu. Naongea na maisha ya mtu mmoja atakayefika mbali mahali hapa. Nataka uanze kutumia ulimi wako kuumba na kumiliki kwa jina la Yesu. Yes. Ardhi inataka kusikia. Ulimwengu unataka kusikia. Watu wanataka kusikia. Wafanyabiashara, ukiamka usiku wa manane, huo si tu wakati wa kuomba vitu dhaifu dhaifu. Huu ndio wakati wa kusema katika jina la Yesu. Watu wamjua kama mtasikia sauti yangu. Watu wamjua kama mtaipokea bidhaa yangu. Unapofanya vile vile vitu vinaingia kwenye mioyo ya watu. Alafu unaanza kushangaa connections zinakuwa nyingi zinakufuata wewe. This is how we do connections. Usifikiri mpaka tusubiri mtu atufanyie. Tunafanya kwa ulimwengu wa roho.
Silaha ya kwanza tunaweza tukasema silaha, alafu nyenzo ya kwanza ya kumiliki juu ya nchi kama mtu wa Mungu. Nyenzo ya kwanza ya kusaidia kumiliki milki zako tumesema ni kitu gani? Ulimi. Kwa ukiutumia ulimi wako vizuri, kesho yako itakuwa nzuri. Ukiutumia ulimi wako vizuri, hautakosa mali kesho. Ukiutumia ulimi wako vizuri, kiwango cha chini cha nyumba, Biblia imeshatuambia mdogo atakuwa 1000. Yaani ulipaswa kiwango cha chini cha nyumba kiwe 1000. Hivyo vitu navisema, usifikiri ya kwamba na mimi nimeacha. Navisema bwana, haiwezekani mimi na miaka nimefikisha miaka 70 nategemea sadaka kutoka kwa watu. Wachungaji wakija kunitembelea, ndio baba, hapo ni mtu mzima. Unaangalia akiingiza mkono mfukoni anatoa hivyo, anasema huyu mtoto ana shida gani huyu? Mbona ameingiza mkono akautoa kama ulivyo? Unaanza kuifanyia utafiti mikono ya watu. Mchungaji, ukiwa na mtu ambaye kwa mfano rafiki yako, ndugu yako mwenye hela nyingi amekuja kukutembelea, nyinyi ni mashahidi. Unajua ni mtu tajiri ana hela nyingi, amekuja kutembelea, akaingiza mkono mfukoni wako, unawaza nini? Msikimbie mbali, tuongee tu kama watu wa Mungu ambao tuna kweli kwenye mioyo yetu. Tukisema uongo Mungu hatakuwa na amani na sisi. Huyo ndugu yako ambaye ana hela nyingi akiingizaga mkono wako unawaza nini? Toa hela. Mtizamo ukiwa mbaya, paka na mguu wako utenda vibaya. Mtizamo ukiwa mbaya, mkono wako utenda vibaya. Ukianza kuwaza kutoa, mkono wako utakuwa sharp kwenye hivyo vitu. Unajua hivi vitu havipo kwenye mkono. Kinachofanya mkono move ni kitu gani? Si state your mind, nafasi ya akili. Na akili yako inawaza kitu gani? Ila kuna watu hapo ndivyo mlivyo. Akija mtu mmoja mwenye afadhali kwenye nyumba yako, akija unamwangalia tu, huyu bwana afikie hitimisho, afikie wapi? Mtizamo. Mtizamo wako tu. Use your mouth to control your mind. Tumia ulimi wako kuendesha akili zako. Ukiona akili zako hazijakaa sawa sawa, andika hiyo point. Tumia ulimi wako kuendesha akili zako, kwa sababu inaonekana ya kwamba words can control your thoughts sometimes. Ni kweli mawazo yanaweza kumletea mtu maneno fulani, lakini mtu akianza kusema inaweza ku overrun mawazo yake. Yaani cha mwisho waga kina nguvu zaidi ya cha kwanza. Kwa mfano, ukiona mtu amesema kitu, ujue alikiwaza, kimtokacho mtu ndo kimtiacho unajisi. Lakini akisema vizuri, anaweza kuiweka roho yake katika mazingira mazuri. Akisema vizuri. Semesha maeneo, semesha kesho, semesha huduma yako, semesha biashara yako, semesha familia yako. Vijana ambao hamjaoa bado, semesha wanao. Hizo prayer point siku hizi hamna, hizo ziko chuoni. Huko nyinyi hamna huo muda kwa sababu mnapambana sana na maisha. Chuoni tulikuwa tuna mambo mengi. Ukishamaliza kusoma, mnaomba kila prayer point. Na moja prayer point tulikuwa tunaiomba chuoni ni mnashikilia kiuno, Baba, watu wangu hawatakuwa wajinga, hawatakuwa wezi, hawatakuwa maskini. Makapa ya laba. Tulikuwa tunaombea watoto kwa kushika viuno. Semesha wanao wako hapa. Akina Lawi wako hapo hapa. Na nikwambie kitu, ukianza kuwasemesha kitajiri, utakuja kuwa mjinga. Utakuja kuwa mjinga. Wasemeshe. Kwa sababu ukishawasemesha hivi, si inakuwa ni uzao wa kikuhani. Uzao wa kifalme. Kwa kama ni uzao wa kifalme, ujue kabisa wana mama yao hawataki kutoka popote. Hawataki kutoka popote. Kefa, unaweza kuwa na watoto vizuri, wazuri. Wakikosea mlango wa kutokea. Una watoto umewaombea hapa, afu kakosea kuoa. Hiyo ni kesi nyingine. Lakini unaposema mara nyingi, wazao wangu hawataombaomba mkate barabarani, maana unataka mama mwenye nini? Tupo wanaume, very important.
Jifunze kujisemesha, unavyosema, kusemesha maeneo, kusemesha mazingira. Unavyotembea kwenye mji wa Kahama unasema katika jina la Yesu, hapa City Center sitakosa mahali pangu. Sitakosa mahali pangu. Kama ni wafanyabiashara unamwamini Mungu kwa ajili ya frame, anything can happen. Jifunze kusema, jifunze kusema, jifunze kusema. Hiyo ndo hatua ya kwanza ya kupeleka kumiliki vitu vikubwa na kesho kubwa. Sema mimi ni mtu mkuu. Naenda mbali. Mbali, mbali, mbali. Kesho yangu ni kubwa. Hatima yangu ni kubwa. Kwa jina la Yesu. Mimi ni mwinua misingi. Misingi ya vizazi vingi. Najenga mahali palipobomoka. Mimi sio mtu mdogo. Na kesho kubwa ndani yangu. Kubwa mbele yangu. Kwa jina la Yesu Kristo. Naendelea mbele. Sijapaki popote. Napiga hatua. Naiendea kesho ya baraka. Kesho ya utukufu. Sema mimi ni mfalme. Namiliki miliki zangu. Kwa jina la Yesu. Siko kwa bahati mbaya Kahama. Siko kwa bahati mbaya Tanzania. Kuna sehemu yangu Tanzania. Kuna sehemu yangu ya umiliki. Kwa jina la Yesu. Mwisho wa maisha yangu utasema kwa mambo makubwa yenye utukufu ndani yake. Kwa jina la Yesu. Jina langu halitakuwa dogo, itakuwa kubwa. Moja ya majina ya heshima, jina langu litakuwa na heshima. Moja ya majina makubwa, jina langu litakuwa kubwa. Kwa jina la Yesu. Moja watu watakaosemwa wenye uzito ndani ya miji, ndani ya mikoa, ndani ya majiji, halitakosekana jina langu. Naamini hivyo kwa jina la Yesu. Sema naamini hivyo kwa jina la Yesu. Weka mkono juu, sema mimi ni uzao wa Ibrahimu. Sema mimi ni mrithi kwa kila ahadi ambayo ulimwahidi Ibrahimu. Na moja hiyo ahadi ni ahadi hii. Ulimwambia kwamba atakuwa mrithi wa mataifa, na hiyo ahadi uliwapa na wazao wake. Sema mimi ni mzao wa Ibrahimu. Sema narithi mataifa, narithi ardhi, narithi kwenye mikoa mbalimbali na mataifa mbalimbali. Miguu yangu itakanyaga hapo, inaenda. Nani ambaye anaamini ya kwamba atakanyaga kwenye nchi fulani fulani hivi ambazo ziko moyoni mwake, angalau hata kama ni 3, 4, 5, hata kama sio mbali sana. Sema ninakanyaga hapo. Canada, Marekani, China, tunaendelea hivyo, Dubai, Kenya, Kamalia Suvra ila Asia, India, Amerika, ama ila Bakoske vila. Na kanyaga hapo, miguu yangu ya rohoni imeshafika pa. Kara masovra hila. Miguu ya rohoni ni mdomo wako. Rikaramanda gabarado. Unamwona mtu amebeba briefcase yuko airport. Unamwona huyo mtu eh? Ndo wewe huyo. Unamwona huyo mtu, unamwona huyo mtu. Arab Emirates. Usinyamaze wewe. Ethiopia Airline. Unamwona huyo mtu? Na inua imani yako usinyamaze, maana unaweza kunyamaza hapa. Usinyamaze, endelea kuomba. Ndio, nainua imani yako uone hayo. Na inua imani yako uone hayo. Rikorabasai maske vila mahande embra vila mekopa ya male goba hande kusa vila embra vila meskaliba hande kopare zeluva hande kopa gaba yande rikoba hande suvelia kapaya male gobaga. Milango mipana inafunguka mbele yangu. Milango ya kimataifa. Ya. Hebu ongea milango ya kimikoa, milango ya kimajiji. Nipate watu wa imani vijana wangu, nipate. Siombe kidhaifu dhaifu kinyonge. Speak out. Mpaka inabidi wakati mwingine ukuze imani ya rafiki yako ile yuko pembeni. Sababu katika unyonge nyonge wake wao ongea mpaka naye ajisikie, mpaka naye imani yake ipandishwe viwango. Kwa jina la Yesu. Mala gadaba. Ninawezaje kawa mdogo afu nimeunganishwa na Ibrahim, nimeunganishwa na Ibrahim, nimeunganishwa na uzao wa Ibrahim, nitakuwaje mdogo wetu kwenye haya maisha? Na miliki katika jina la Yesu, na miliki. I am taking over, I'm taking over, I am taking over, I am taking over Africa, I'm taking over America, Asia. I'm taking over. Something is happening, something big, great. Karobasai lega bagada baragada kama sovera ila. Tunaangaliwa na dunia nzima kutokea Kahama. Hey, naona mtafsiri yuko hapo.
Ema kapayandaraba. Tunaangalia ulimwengu mzima kutokea hapa. Ya. The world is going to watch off. Malegobagadaba. They are going to watch. They are going to listen the word of God from here. Magadabaradegosikerebalagada. I see Chinese people, Japanese people, Americans, Mande Gobaradaga, Asian people. They are watching. Mande Rebakota, Rikara Mande Gobagada Baraga, Rikala Manda Rabakosa. I see miracles, signs and wonders, greater things of God. This place, Mare Gobagadaba, Rikara Manda Rabakota Rabagada Baraga, Rikaraba. I see nations are watching. Mare Gobakaya, Rikorobozige de Bara. I see people get blessed by the word of God from here. Mande Gobarade Gozige de Barande Koparila Magoda Barade Gos. Mande rebrovila makarabagada gare bakota. Jambia, navuka mipaka, navuka mipaka ya kimitazamo, navuka mipaka ya kimaeneo, navuka mipaka ya kifamilia, navuka mipaka yanda rabakosa rikaramanda rabakosa. Mwambie Mungu, fanya jambo moja tu juu yangu ambayo itathibitisha anayoyasema, moja tu. Mande gobarade gosikaramande gobarade gosa. Weka mikono yako miwili juu. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Iko damu inazungumza mema kwa ajili yako. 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 Umebarikiwa, nenda ukafanya mambo makuu. Hili ni kundi, ni kikosi cha kwenda kufanya mambo makuu. Hiki ni kikosi cha Mungu cha siku za mwisho cha kumiliki miliki pana na kubwa. Uko miongoni mwao kwa jina la Yesu. Na watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Go and do greater things of God. Greater things with God. Nenda kafanya vitu vikubwa. Go and do exploit. Nenda kafanya vitu vikubwa na Mungu kwa jina la Yesu. Tukutane juu. Mpige Yesu makofi mengi.